Aloita Madunduka, mimi mtafuta aloita jina Madunduka, aliowaita Madunduka, aliowaita jina Madunduka, mtafute ni nani?
Ni Simba, ni shabiki wa Simba.
Wewe mtafute, mimi simjui ni nani. Mwambie Alwatani anakutafuta na 500,000 yako.
Nimlete aliwatani huyu.
Wewe mwambie mimi na 500,000 yake.
Aliita madunduka.
Popote atakaponiona aliowaita Madunduka, wewe mtafute, mwambie Alwatani anasema popote pale, aidha anifate kwangu, nina shilingi 500,000 taslim. Mimi naposema sitanii. Umeelewa vizuri?
Wewe akisikia hii unajua utampa mie mtu.
Yaani nasema hivi, mtafute kokote uje naye.
Yupo na mimi namfahamu.
Aliowaita Madunduka, umeelewa vizuri? Mtafute kokote alipo, mwambie Alwatani anakutafuta, kuna shilingi 500,000 taslim.
500,000.
Yaani popote atakaponiona. Yaani mimi sina pambano, umeelewa vizuri? Shida ndogo ndogo alhamdulillah mimi nishavuka huko. Hizi 500,000 sio milioni, sio shida kwangu, sio shida, umeelewa vizuri?
Ushavuka, sio shida zako hizo.
Sasa wewe mtafute kokote. Hiyo zawadi ya nini?
Ya 500,000.
Ya 500,000 aliwaita Madunduka. Simjui ni nani?
Mimi namfahamu yule.
Wewe mtafute nithibitishie bwana ndo huyu, na mimi nitaweza bwana ndo huyu.
Na mpaka clip ipo.
Umeelewa vizuri? Weka hapa niwekee clip muite popote alipo, kuna 500,000 yake.
Ipo.
Wewe mtafute.
Ataichukua kutoka kwa Aliwata.
Yaani kuanzia sasa hivi. Umeelewa vizuri? Bado niko nchini. Umeelewa vizuri? Niko nchini mpaka mwezi wa pili. Mpaka mwezi wa pili nafikiri mwishoni mwishoni huko nipo.
Mwishoni mwishoni huko.
Anitafute.
Kwa kumalizia kwa hajafunga ndoa.
Kabla Manara hajafanyaje? Manara akatangaza siku 10.
Kabla hajafunga ndoa.
Katangaza siku ngapi?
10.
Ndani ya siku 10 atoka kamua Bi Zailisa.
Zailisa atakuwa mke halali wa Ali Sunday Manara.
Umeelewa vizuri? Na mimi namtangazia ndani ya siku 10 kabla Bugatti hajafanyaje?
Kabla hapa hajamaliza jambo lake.
Aje achukue 500,000. Naye aende na kasi hiyo hiyo. Kabla Bugatti hajafanyaje?
Uokote simu pindi zikiita sasa kwambia mwamba huyu hapa.
Nasema hivi kokote usinitafute, mimi najificha ndugu yangu.
Uokote simu zikiita.
Nasema hivi mimi najificha wapi ndugu yangu? Umeelewa vizuri? Mimi siwezi kujificha.
Nchi ya kwetu hii.
Mimi ambayo nikiahidi nafanya.
Lipi sasa unalo la kumalizia?
Umeelewa vizuri?
Lipi unalo?
Wewe si umekuja Ghana, niliahidi watu waje enjoy. Ulienjoy uko enjoy?
Nimeenjoy mimi binafsi.
Nilijificha.
Hapana, hapana.
Si ulienjoy, umeelewa vizuri?
Simu zilipokelewa mapema tu.
Simu zilipokelewa, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mji ndio huu. Kwa hiyo naye nimetangaza popote, kwa sababu Madunduka akili zao zinakuwa nini? Za kidunduka. Umeelewa vizuri? Zinakuwa za nini? Za kidunduka. Unamtoa striker ambaye amekuofa goli 8. Striker ambaye alikuwa anakibizana na Stefan Aziz Ki. Ni Beleke, ana goli ngapi alikuwa? 8. Aziz Ki ana goli ngapi? 10. Wewe unamuondoa. Wewe ukitoa dunduka unakuwa dunduka kwa umeelewa vizuri.
Nini watu wanakutana navyo kwenye ndoa. Kwa hiyo ukimwona mtu anaacha, anaoa, si kama anapenda kufanya hivyo. Kwa hiyo inatokea zile mistake zinatokea ndogo ndogo za ndani ya ndoa, na nyingine zinakuwa kubwa, saa nyingine watu zinasababisha watu kuachana. Kwa hiyo tumuombe dua ndugu yetu, sio kwamba anapenda kuoa hii ndoa ya tano, lakini zinapotokea mistake, wakati mwingine Mwenyezi Mungu ndo anatengeneza huo utaratibu na wewe upate kitu bora. Mwamba kapata chuma kuliko vyuma vyote nimewahi kuviona. Katika vyuma vyote alivyowahi kuoa Haji Manara.
Kapata chuma.
Wewe hichi hatari. Na
Sio kwamba ulipata nafasi ya kusifia kadiri ya jicho lako lilivyoona kwa wakati ambao alikuwa nao wengine.
bro, watu tunawaona bwana, si tunaona watu. Na ndio maana nikakwambia mimi kwenye mambo ya Bugatti leo tumekuja kumuona twiga. Lakini si haba, watu wengine wanaweza kupata swala, wengine wanaweza kupata ngamia, wengine wanaweza kupata nyati, si unajua? Na mimi nimebahatika humu ndani, nimebahatika humu ndani.
Unajua kwanza kwenye utambulisho hapo hujatutambulisha
Huyu mwamba anaitwa Masai Tanzania One.
Yeah, Joeli Yohana.
Yani huyu anaitwa Joeli Tanzania One. Huyu ni wa jina wa Joseph Guede.
huyo.
Lile striker lile la Young Africa lile.
Mbona kama unajiongeza haraka haraka Godi?
Jaiva, jini la magoli.
Bidada hapa.
Swala wangu. Na yani wewe jua kwamba kwenye mbuga Bugatti tumemwona, kuna wanyama wengi.
Swala kuna wanyama wengi sana.
Kwa Bugatti tumemwona twiga, hapa kuna swala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye anaweza kabariki ndani ya siku nyingine zijazo, tukabariki tendo lingine. Tendo la kimungu linaenda na tendo la kimungu.
Umezungumzia usajili ambao umefanyika striker.
Joseph Guede, Jaiva, Jaiva, hatari.
Hii Jaiva ni jina lake au nickname ambayo tayari umesha?
Sasa sisi sasa wewe uoni lile sauti? Yaani striker kabla hajafanya mambo mengi.
Jamani, inatosha, naombeni na mimi nipige picha,
Inatosha bana, inatosha.
Unataka kupiga picha mama?
si ndio?
Sawa, utapiga picha.
Inatosha bana.
Jaiva ni kwa sababu ya yule ni striker wa magoli. Lakini moja kati ya kitu ambacho alizungumza wakati kwenye utambulisho wake, sauti yake imekuwa ni unique kama ile sauti ya Jaiva.
Dada njoo.
Kwa hiyo striker kabla hajafunga sauti yake yenyewe inatishia amani. Yaani sauti inatishia. Hello wananchi, I'm coming Tanzania. I'm coming to score goal.
Watu wanatetemeka kutokana na sauti.
Yani hapo wakisikia hivyo tu ndugu yangu.
Hiyo sauti tu.
Yaani hiyo sauti wakisikia hivyo yule Inonga Baka na zile naniliu zake zile mako Inonga Baka na zile nani zake zile.
Mama. We.
Hapo ukimwangalia na yule nani Chefondo Maloni na ule mchicha wake, maana yule naye anafunga mchicha.
Guede. Ukuta wa Yeriko yule. Ukuta wa Yeriko zile rastas.
Ana mchicha sana anafunga huku naye anafunga sio mchicha sio matembele.
Anaulimia wapi mchicha zile rasta bwana?
Wewe hujamuona Chefondo Maloni ana mchicha sio ana matembele, ana fundo lake huku nyuma.
Zile rasta.
Sasa wale yule mwenye fundo la mchicha na yule Inonga Baka.
Ana matatu fulani hivi.
Inonga Baka yule unajua? Inonga Baka wakikutana na ile sauti tu kwanza wasema nataka kufunga goli.
Mtu safi.
Unajua Joseph Guede.
Kwa hiyo anafungia mdomo.
Oya, we sikiliza, yani mimi nimemshuhudia Nadir Haroub Cannavaro, kapteni wa national team ya Tanzania kipindi hiko. Nimemuona Nadabo na Kevin Yondani wanacheza dhidi ya Didier Drogba Ivory Coast. Achana Ivory Coast unayoiona AFCON huko. Hii ya mchongo.
Ivory Coast
Ivory Coast dume. Kudadadeki, Didier Zokola, Zolo, sijui nani. Yaani Didier Drogba yuko pale Yaya Toure, Sukolo Tule nani unawajua wewe. Ile Ivory Coast dume. Tunacheza Benjamin Mkapa afu Didier Drogba wamemkaba we. Afu akawaambia nyie tulieni, saizi nataka kufunga. Sawa, mmeshakaba sana, mnashangiliwa kule jukwani. Benjamin Mkapa anamwambia Cannavaro na Kevin Yondani, sasa hivi nataka kufunga. Didier Drogba mwili nyumba, sauti dume hiyo, sauti jaiva. Anamwambia Solomon Kalou, weka moja tu, nataka niwaonyeshe kwamba huu ndio muda ambao mimi nataka kuscore. Inawekwa mtu mwamba anaenda hewani, Cannavaro anataka kupiga kikumbo juu, anakutana na nyama za Didier Drogba, mwamba anaweka heda ile pale. Didier Drogba wakati huo yuko Chelsea the Blues. Sasa yule Didier Drogba huyo ninayemzungumza, sauti ile hajaiva ya Didier Drogba yule ndio huyu Joseph Guede. Yaani ikifika muda wa kufunga anamwambia Augustine Okrah, sasa huu muda nataka ni score, wewe weka pale nione kama kuna beki mwenye nyama zake anaweza kwenda na mimi hewani. Hapo si umeona leo mazoezi yake? Anaruka hivi anakita, akiruka anakita. Yaani ile ni action. Picha kamili tukutane nao
Godi, dirisha dogo sio dirisha la majaribio, ni dirisha ambalo linahitaji mchezaji anapoingia basi aingie moja kwa moja kwenye mfumo ili awe msaada.
sana sana.
Maneno yanaweza yakawa ni dhidi ya vitendo au vitendo vikawa dhidi ya maneno pindi mchezaji atakaposhindwa kufanya kile ambacho ninyi mnasherehesha kabla ya kumuona. Kipi mnachukua kama tahadhari? Kwa sababu anakuja ni striker ambayo tayari mmeshamnadi, watu wana matarajio vichwani mwao. Kama atashindwa kupiki kwa haraka, kipi mnacho mtawaambia watu?
Kitu ambacho tunaweza kukueleza sasa hivi kama wananchi ni kwamba kama ulivyosema, dirisha dogo ni dirisha ambalo unaenda kuongezea watu ambao watakuja kukuongezea kitu, na kwa namna ambavyo Young Africans tumefanya usajili wetu wa watu watatu, tumemleta pale Joseph Guede, tumemleta pale Augustine Okrah, tumemleta pale Shekhan. Waliotoka unaona kabisa kwamba wanaokuja wana kitu cha kuongeza. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Ducapel Moloko na Augustine Okrah. Hiyo ni real kwa mtu ambaye ana jicho la football, anaona na anajua nini anamaanisha. Yaani ninachokizungumza kwamba Augustine Okrah ana kitu cha ziada kumzidi Ducapel Moloko, hiyo ni tiki. Ninapokuambia Shekhan ana kitu cha ziada kumzidi yule ambaye ameenda Coastal Union ni Crispin Ngushi, na maanisha hiyo ni tiki.
Crispin Ngushi.
Na ninapokuambia Hafiz Konkoni ameondoka, ameingia Joseph Guede, ana kitu cha ziada cha kuongeza kwenye dirisha dogo, hiyo ni tiki. Sio patapotea wala hatujapiga kamari. Yaani hao ni watu hatuko kwenye majaribio kabisa, wala hatujaleta watu waliokuja kufanya majaribio wamewaleta kina Sui Chalamba, Sui Kalamba, Sui
Hamko kwenye majaribio kabisa. Na watu walielewe hilo. Walicheza mechi moja tu ile
wale kina yeye waliocheza Mapinduzi wakaishia huko huko wakapotelea huko wa Zimbabwe, wale ndio wamekuja kwenye majaribio. Sisi tumesajili mtu ambaye anakuja kucheza kwenye nafasi ya striker ambaye ashathibitisha,
Nyie hao.
anakuja kusimama pale Golgeta, anakuja kuweka kambani magoli.
Ule ujeuri kweli kweli.
Hii ligi tunao sisi, yani ule ujeuri kweli kweli. Yani tukikwambia sisi wajeuri tu ni wajeuri kweli. Kwa hiyo tumeleta watu ambao wanakuja kuingia kwenye mifumo moja kwa moja na watatusaidia kusogeza gurudumu la kuchukua ubingwa na tutaubeba wa ligi kuu Tanzania bara.
Robo finali, semi finali ya Champions League ya Afrika, sisi semi final tunacheza. Kundi lile sisi tunatoboa.
Quarter final, semi final.
Robo tunacheza, nusu tunacheza.
Hapo una Belouizdad, hapo una Al Ahly.
Na mngoa watachagua wenyewe kati yao wawili, mmoja atoke atupishe. Sisi wao ndo, yani Al Ahly tumempa mtihani sisi.
Wao ndo wachague. Yaani Algeria, Misri wachague.
Yani Al Ahly ana mchezo na Belouizdad, achague ule mchezo ashinde, amuondoe Belouizdad kwenye mahesabu yake au apigwe yeye, sisi tukamalizane naye Cairo, kwa sababu uwezo huo tunao na jeuri hiyo tunao, na kwa usajili baba, sisi kwa namna ambavyo tumesajili na mikakati yetu ilivyo ya hatari, mikakati yetu sisi hatuna mikakati ya kidunduka kama wale madunduka.
International Stadium pale.
Sisi tuna mikakati ile ya wananchi ya kiserikali. Hivyo unajua mikakati ya serikali ya Tanzania ile ambayo iliwasaidia mataifa kibao kupata uhuru wa kwenye nchi zao, ile ndio maana hii ikaitwa Yanga Afrika.
Unaizungumzia Mwalimu Nyerere?
Sio Yanga tu Afrika, yani ni Young Africans, unaona? Vijana wa Afrika. Ilikuwa ni mikakati ya kuwaondoa mabepari kwenye bara la Afrika. Sasa ile mikakati ile ndio tutaitumia kwenye Champions League.
Wanaharakati hao.
Ile mikakati ile. Sisi tuna mikakati, wewe Yanga. Tena mkituona mnakuwa si unaona mkakati wote kumtia mtu chuma tano ulivyokuwa. Siongee sana leo siku ya jioni.
Hivi ule ulikuwa mkakati?
Ile mikakati ya kumtia mtu chuma tano ya kulipa kisasi na ile bado. Kuna mkakati mwingine mzito, ni kunongoneze.
Kuna kiama kingine? Godi, kuna kiama kingine?
Nikunongoneze. Tatizo langu mimi kolomelo sina. President uko Ubelgiji ujue.
Si dirisha limefungwa sasa.
Nakwambia mikakati yetu sisi unaijua.
Si dirisha limefungwa?
Kuna kolo mmoja raundi ya pili mwezi wa 4 anaingia kwenye, tumepanga kumpiga wiki 7.
Wewe saba.
Guede anapiga hat-trick hiyo mechi.
Saba.
Sasa hiyo
Kwenye ule mwezi wa 4 wao pia wana kisasi. Zile striker mbili ambazo zimeshuka zile.
wewe nakwambia hiyo siri ya kambi hifadhi, usimwambie mtu.
Zile striker kuna hiyo wanaita Paoma yule Mike.
Na hii si hiyo, baki nayo.
Hiyo tubaki tu.
Kuna mtu mwezi wa 4 anakula goli 7, yupo wiki anakula 7.
Wiki.
Guede anapiga hat-trick, Guede ule Yusuf Guede
Sasa kama mliwalisha 5 kocha akanini
huyo sio anaitwa Ben nani, anaitwa Ben Mchicha, sio Ben Kaachika, huyo kocha wao, kocha wa madunduka yule. Kashaelekeza sana, haeleweki. Kashaelekeza mpaka kapagawa, kaamua kuondoa wanaofunga, kaleta ambao hawajui mpira.
God,
Sasa mimi hiyo siri lakini usiitoe.
hiyo umenipa siri, ila
Sasa ukiitoa unawapa pressure watu wasije uwanjani.
kuna jambo nimelikumbuka limenijia kichwani. Jana katika pita pita zangu nikakutana na posti Bwana Jimmy Kindoki. Bwana Jimmy Kindoki bana amekula teuzi pale.
Sasa wewe yule ni mwandamizi. Hiyo nakupa. Jimmy Kindoki ni mwandamizi kati ya mashabiki waandamizi wa Yanga. Jini kutoka VIPB ya Yanga. Amepewa kitengo Yanga. Sio, umeelewa?
Afisa yule sasa.
Sasa hivi ni afisa na ni kiongozi wa mashabiki wa Yanga. Anaenda kuongeza idadi ya wanachama ya mashabiki. Wewe kwa madunduka, niambie ushai kumuona mshabiki wa madunduka kateuliwa?
Na hilo swala sio issue
Mashabiki wa madunduka akili zao zenyewe za kidunduka, unamuweka kwenye uongozi akafanya nini? Lakini kwa wananchi pale VIPB tuna yule engineer Hersi unamuona wewe yule. Hiyo nakupa mimi kama wewe ulikuwa hujui. Ni moja kati ya mashabiki wa VIPB. Tulikuwa naye tangu miaka hiyo.
kabla hajawa kwenye ile nafasi.
Ali Shabani kama unayemuona wewe yule. Yule ashajichora sana rangi, yani ashakaa pale VIPB sana kushangilia Yanga.
Na picha zake mnazo.
Nitakupa mimi ukizitaka kwamba Ali Kamwe ashakuwa shabiki wa Yanga kindakindaki VIPB.
Itabidi kipindi hicho alikuwa ni mtangazaji Azam au?
Mtangazaji kabla hajawa hata mtangazaji wa Azam TV, alikuwa huko Chimbo. Kaja pale anashabikia Yanga na tulikuwa naye na tukaona huyu mwenzetu, na ndio maana hata ilivyotokea swala la semaji, alafu tukaona nafasi anayo, uwezo anao, sasa hivi ashakuwa kwanza kiakili, alafu ashakuwa mtu wa mpira, ashakuwa kocha wa mpira. Kwa nini asiwe msemaji ambaye ana uwezo wa kuzungumza vitu vyenye discipline na vyenye akili? Si Zanzibar juzi tu hapo katoka kuambia kwamba tunawachia Mlandege, Mlandege watakuwa mabingwa. Yule kocha
Kwa maneno ya nabii yametimia.
ana leseni C ya CAF ya ukocha.
Ya ukocha.
Leseni ya ukocha C ya CAF.
Kwa ligi daraja la kwanza kwanza
Sio ligi la kwanza, hadi madunduka anafundisha yule.
huyu Ally Kamwe.
Yani ukitaka madunduka waepuke kipigo, mwalimu wao awe Ally Kamwe. Hicho ninachokwambia cha raundi ya pili, ninachokwambia cha siri. Ukitaka madunduka waepuke hicho kipigo, labda Ally Kamwe, kwa sababu leseni yake ya ukocha leseni C, maana yule ana leseni kubwa kuliko hata yule kocha msaidizi wa madunduka mwenye kipara.
Apewe nafasi ya ukocha, alafu mtakuja kuniambia, mtakuja kujihadisia wenyewe.
Watafika mbali.
Achana na ule mtu, yule mtu ni hatari.
Godi, kwa kumalizia una lipi sasa la kuambia?
Mimi cha kuambia leo ni tumwekee baraka nyingi Haji Sunday Manara. Ametualika kwenye jambo lake, jambo la kiroho, jambo takatifu, jambo ambalo litakuja kuleta matunda makubwa sana nchini. Kwa hiyo kila la heri brother, ndani ya siku 10 ametuahidi ndoa. Naamini kati ya watu ambao watakuwa washiriki katika ndoa yake tutakuwepo, kwa sababu kama tumeshiriki kwenye engagement hatuwezi kukosa kwenye jambo la kiroho, jambo takatifu la ndoa. Kwa hiyo baraka tele zimwendee Haji Sunday Manara. Hilo ndo nimtakie kila la heri ndugu yangu.
Mimi nikushukuru sana.
Haina.